Ni kikao cha mamlaka ya udhibiti wa masuala ya nishati ambacho kinahusisha takribani nchi tano. Walioko hapa ni wenyeviti wa bodi za wakurugenzi kutoka Uganda, kutoka Rwanda, kutoka Burundi, kutoka Kenya na kutoka Tanzania, pamoja na wakurugenzi watendaji na wataalamu wa mamlaka hayo. Kama ambavyo mmetufuatilia wakati tunafungua kikao chetu kwamba tuna chombo chetu cha udhibiti, umoja wa mamlaka za udhibiti wa masuala ya nishati ambacho kinaitwa EREA, ndicho ambacho kimetukusanya hapa. Tunakutana mara mbili kila mwaka, tunakutana mwezi wa 12 na tunakutana mwezi wa 6. Kikao cha leo ambacho tumekutana, moja ya malengo yake tulikuwa tunafanya tathmini kwa habari ya mambo ambayo tulikuwa tumekubaliana katika vikao vya mwezi wa 12 na pia kufanya mipango kwa ajili ya mwaka wa fedha unaokuja 23 24 unaokuja kuhusiana na shughuli zetu za kiutendaji. Madhumuni ya kichombo ni kuweka uwiano wa masuala ya udhibiti kisheria, kikanuni wa kikanda ili kuchochea uwekezaji katika sekta za nishati, na mwisho wa yote ni kwa ajili ya kuimarisha ustawi wa jamii. Na kwa mwaka huu mpaka leo Tanzania ndio ilikuwa ni mwenyekiti wa chombo hiki ambacho kinaitwa EREA. Katika kipindi hiki ambacho Tanzania ilikuwa ni mwenyekiti wa chombo hiki, tumeweza kufanikiwa katika mambo kimsingi mambo matatu. Moja ni kukamilisha suala la usajili wa chombo kinachoitwa EREA kupitia mamlaka zetu za Tanzania, ambapo kimesajiliwa kwa ukamilifu na kitaanza sasa kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria. Lakini pili, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amewezesha kutoa ardhi kwa ajili ya kujenga ofisi za kudumu ya umoja huu wa mamlaka za udhibiti Afrika Mashariki. Ametoa ekari kama 5 kwa ajili ya kujenga ofisi pamoja na chuo ambacho kitakuwa kinatoa mafunzo kwa wadhibiti katika kanda hii ya Afrika Mashariki. Lakini kitu cha tatu ambacho tumefanikiwa katika kipindi chetu cha uongozi kama wenyekiti ni kuwezesha kuanza kwa Center of Excellence kuanza kutoa mafunzo ya kiudhibiti. Tunatoa mafunzo kutoka kwa watu kutoka maeneo mbalimbali, ikiwemo pia wataalamu kutoka Tanzania. Ni kweli kwamba kuna tofauti wa bei za mafuta, na niseme tu kwamba huo tofauti ni unatokana na sera ambazo nchi imejiwekea. Kwa hiyo pia nitumie nafasi pia kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sera nzuri ambazo ameziweka katika sekta hii ya nishati ikiwemo masuala ya petroli, kiasi kwamba ukifanya ulinganisho wa bei na nchi jirani, nafikiri Tanzania ndio ambayo bei za mafuta ziko chini. Kwa hiyo sio kwa bahati mbaya, ni uongozi na swala la mikakati ambayo serikali imejiwekea kwamba tunafahamu kwamba masuala ya mafuta ni uchumi. Kwa hiyo kama tutaweza kumanage swala la mafuta kwamba bei ziwe kwenye mazingira ambayo sio makubwa sana, basi hata mfumuko wa bei utakuwa uko chini na pia maisha ya Watanzania yatakuwa ni ahueni. Ukifanya tathmini hata ya mfumuko wa bei kati ya nchi yetu na nchi zingine unakuta kwamba kuna tofauti mkubwa sana. Swala la kuvuka watu walioko boda kuvuka kuja kuchukua mafuta Tanzania, niseme tu kwamba ndio mahusiano na ndio mahusiano yenyewe mazuri, kwa sababu kama jirani kwake kunaungua, akiona kwamba kuna maji karibu na wewe anaweza akachota kazima moto. Nafikiri uungwana unasema kwamba tusimzuie, mradi tu taratibu zote zinafuatwa katika mambo yale ya mpakani.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.